Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya tena siku ya baraka, siku hii ya Alhamisi. Ninawakaribisha ninyi nyote mahali popote pale mlipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania, mataifa mbalimbali duniani, kuungana pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Na kabla ya kuingia katika service yetu maalum ya ibada hii ya masifu ya asubuhi, ninawakaribisha ninyi nyote katika maombi maalum ambayo tutakuwa tukiomba kwa ajili ya taifa na mataifa mbalimbali duniani kwa ajili ya corona, au kulingana na tatizo ambalo tunapitia duniani la virusi vya corona vinavyosababisha homa ya mapafu. Na kwa sasa pia tumeendelea kupokea kesi mbalimbali, lakini tunamwamini Mungu wetu ambaye yeye ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Na katika neno la Mungu, kitabu cha Yeremia ule mlango wa 30 mstari wa 17. Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana, kwa sababu wamekuita wewe mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Biblia inasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Hasa hilo neno, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Hili ni neno la ahadi kwa kinywa cha nabii Yeremia, na Mungu wetu ameahidi ya kwamba yeye ataturudishia afya, tena atatuponya jeraha zetu zote. Maombi yetu ya asubuhi ya leo ni tunataka kusimama katika hilo neno la Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, na Biblia inasema nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Mungu akawarudishia afya wale ndugu zetu ambao tayari wamedhoofika, wanaopigana na miili yao ina fight against yao hizo virus, lakini Mungu akawarudishie watu wake tena matumaini na kuponya majeraha. Kuna majeraha makubwa sana ya corona yanayobaki duniani, na hasa majeraha ya kiuchumi, majeraha ya kifedha ni majeraha makubwa sana. Mungu anasema ataturudishia afya na ataponya jeraha zetu zote. Na hilo ndio neno kuu ambalo utasimama nalo katika kuanzia leo katika maombi haya maalum ambayo tutakuwa tunafanya maombi haya kila siku asubuhi, kwa siku zile ambazo Mungu atatupa neema ya kufanya maombi ya namna hii. Na Biblia inasema ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini akasema ninyi mumkumbushao Bwana msinyamaze kimya. Nakumbuka tarehe 13 ya mwezi wa 3 tulifanya maombi maalum sana tena kwenye mfungo ule wa Kwaresma kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya kuombea dunia na kuponywa na magonjwa haya makubwa yaliyoikumba dunia. Lakini tunataka kusimama katika neno la Mungu la kitabu hiki cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, asema Bwana, nami nitakuponya jeraha zako zote. Ninajua majeraha yanayobaki, watoto wamebaki kuwa yatima mataifa mbalimbali duniani. Wapo watu waliopoteza wanafamilia waliotegemewa. Marekani tunasikia idadi ya watu mpaka jana karibu 26,000, watu 26,000 katika nchi. Ni watu wengi mno. Mataifa mbalimbali, dunia inabaki na majeraha makubwa. Lakini sasa tunasikia Tanzania na nchi kadhaa za Kiafrika tunahitaji nguvu ya Mungu ionekane. Mambo mengi yamefungwa, kila kitu kimekuwa lockdown, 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 airport lockdown, uchumi lockdown. Mambo mengi sana yamefungwa, na haya ni majeraha ya wazi yanayobaki duniani. Na Mungu amesema atatuponya, ataturudishia afya, lakini ataponya na majeraha yetu yote. Mungu wa neema awarudishie afya watu wale. Kwa hiyo tutaungana kwa pamoja na wimbo wa taifa ambao ndugu zetu waimbaji watatuongoza katika kuimba wimbo huo wa taifa, na baada ya wimbo huo wa taifa ndipo tutapata nafasi ya kuomba kwa pamoja na wewe mahali popote ulipo, mataifa yote duniani.
Mungu ibariki Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Na sasa tunamshukuru Mungu sana, na kama ninavyokumbusha tena, tunasimama na neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Mungu wetu ameahidi na tunaamini bila shaka juu ya maneno hayo ya kwamba nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Jehova mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya siku hii njema uliyoifanya katika maisha yetu. Tunakuabudu, tunakuadhimisha mfalme. Na sisi tulio wachungaji na makuhani na watumishi wako tunasimama katika madhabahu yako asubuhi hii ya leo, tena kabla ya mapambazuko ya jua, e Bwana, tukikusihi na kukuomba, tukikuadhimisha na kukuenzi na kukuabudu, maana unastahili kuabudiwa, kusifiwa na kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Baba, asante kwa kuwa umetuamsha wenye nguvu na afya. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya na neema hii ya ajabu ambayo umetujalia kukujua wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee na Yesu Kristo Mwokozi uliyemtuma ulimwenguni. Baba, ndipo tunaposimama asubuhi ya leo, mahali ambako umetuita kusimama kama makuhani kwenye madhabahu yako takatifu, na ndiposa tunasimama mbele za uso wako tukiomba rehema. Yamkini tumekutenda dhambi, wewe Mungu ujulikanaye kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Rehemu e Bwana, samehe, achilia uovu wetu ikiwa tumetenda dhambi. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Ututakase kwa ile kweli, na tazama neno lako ndiyo kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu ishie na kumiliki na kutawala, asubuhi hii ya leo e Bwana, ninasimama patakatifu pako, Mungu wa rehema, kama mchungaji na kama kuhani, e Bwana, nikiamini katika neno lako Jehova ambalo umesema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 ukinena, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Baba, ndipo ninaposimama katika zamu yangu ya kichungaji asubuhi ya leo, nikiomba rehema juu ya watoto wako wanaoishi mahali mahali juu ya uso wa dunia. Umeahidi ya kwamba utaturudishia afya na kuponya jeraha zetu zote, na ndiposa ninakuomba warudishie afya watoto wako walioathirika na virusi vya korona vinavyosababisha homa kali ya mapafu. Twaomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri na kipekee waziri mkuu ambaye anasimamia sana majanga yote ya kitaifa. Baba, tunamfunika na damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya maelekezo mazuri ambayo kila mara serikali imetoa kwa ajili yetu. Na asante kwa ajili ya utayari wa kujali. Asante kwa ajili ya watendaji wa Wizara ya Afya, na asante kwa ajili ya waziri wa afya, na asante kwa ajili ya nchi yote na utekelezaji wote, e Bwana. Baba, ndipo ninaposimama mbele za uso wako mfalme wa amani, nikileta taifa la Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele za uso wako. Baba, ninasimama kama mchungaji na kama kuhani. Ninaomba rehema ikiwa watoto wako wamekutenda dhambi, mfalme. Ututakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Damu yako ya thamani, damu yenye kiasi kikuu, damu inenayo mema, ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote, Yehova Elishadai. Baba, ndipo tunaposimama sawasawa na neno lako tukiomba juu ya nchi hii, e Bwana. Tunaomba katika janga hili kubwa ambalo limeipata taifa. Baba, tunasimama sawasawa na neno lako la kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Wewe si mwanadamu hata useme uongo, wala sio Hata ujute ikiwa umesema utatimiza, e Bwana. Ndipo ninapokusihi warudishie watoto wako afya, mfalme wa amani. Ninakusihi uonekane katikati yetu, ukituponya, ukiturehemu na ukiturudishia afya kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya afya za Watanzania, tunaomba kwa ajili ya afya ya nchi, mfalme wa amani. Tunaomba kwa ajili ya watoto wako, e Bwana. Na ndiposa tunauliza damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe na hiyo nguvu ya neno lako, e Bwana, ikapite katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu. Tunasimama kinyume na hayo mauti na maroho ya mauti yanayosababishwa na hivyo virusi. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Tunavunja roho la mauti na kufa ndani ya watoto wako, e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya madaktari wote katika mahospitali ya Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya manesi wote katika mahospitali yetu ya nchini. Roho wa Mungu kapate kuwafunika. Tunakataa maambukizi juu yao na maambukizi kwa familia zao. Tunakataa maambukizi mapya kwa damu ya Yesu. Tunawaombea hawa ambao tayari wameshaathirika, e Bwana Baba, ukawarudishie afya. Tunakataa tena, Mungu wa rehema, mlipuko wa kufa na wingi wa watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakataa vifo vya umati kwa damu ya thamani. Mungu, ninaomba uwabariki watoto wako. Asante kwa ajili ya watendaji mbalimbali wa Wizara ya Afya na namna ambavyo wanasimama na kushirikiana wote kwa pamoja katika kuleta uzima na kuhakikisha afya na ulinzi katikati ya watoto wako. Baba, ndipo tunapowaombea watu wa marika yote. Tunawaombea wazee ambao miili yao imedhoofu. Tunawaombea wale wanaoishi na magonjwa makubwa ndani yao, wale ambao wana kansa, wana HIV, wana sukari, wana pressure, wengine wana magonjwa ya figo na moyo. Baba, ninasimama mbele za uso wako. Ninaamini katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 ya kwamba utawarudishia afya watoto wako, nawe utawaponya jeraha zao zote kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama kinyume na maroho ya mauti, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa majeshi, utuponye. Asante kwa ajili ya jitihada zote ambazo watu wamechukua mbalimbali, kama ambavyo kila mtu amechukua tahadhari. Lakini e Bwana, tahadhari za mikono ya wanadamu si kazi ya mikono iletayo wokovu, lakini wewe peke yako ukapate kutupigania. Hakuna mfalme anayeokoka kwa wingi wa farasi wala wingi wa silaha, lakini e Bwana, wokovu unatoka kwako. Naam, njia za kutoka mautini nako kufani zina wewe, e Bwana wa mabwana. Hivyo waangalie watoto wako, mfalme wa rehema. Baba, nami ninasimama, ninajua yamkini tumekutenda dhambi na tumefanya udhalimu na uasi, lakini kwako kuna msamaha wa dhambi. Kama kwako kungalikuwa hakuna msamaha, basi ni nani angesimama? Lakini wewe unasamehe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami ninasimama hivi leo kama mchungaji na kuhani kuiombea taifa hili, e Bwana. Rehemu, e Mungu wa rehema, samehe, achilia dhambi. Angalia watoto wako, e Bwana, ambao wamepita katika vipindi vigumu vya tofauti katika maisha yao. Waangalie na watoto ambao wanahitaji kusoma, wanahitaji malezi, na tusingeona na tusingefurahia kuona wakipoteza watoto wao, wakipoteza wazazi wao, wakipoteza watu ambao ni walezi na ambao waliwategemea. Baba, uangalie watoto wako hawa, uangalie vitoto vichanga juu ya wazazi wao, uangalie watoto hawa kama malaika wasio na hatia ambao wanahitaji sana msaada wa wazazi wao pamoja na walezi wao. Uwalinde e Bwana, uangalie e Mungu uliyeiponya na kuihuluku Ninawi, ukarehemu e Bwana hapo uliposimama kuiangamiza Israeli, huyo malaika wako ulisema naye penye uwanja wa Arauna Myebusi ya kwamba alegeze mkono wake. Baba, ninajua ya kwamba njia za kutoka mautini na kukufani zinatoka kwako e Bwana. Basi ninakusihi ukapate kuwaonekania watoto wako. Umesema katika neno lako ya kwamba tazama, nalikuwa nimekufa na mimi ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Tena ukasema ya kwamba nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Baba, uachilie uzima juu ya nchi yetu na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana sasa. Twaombea mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, twaombea mataifa mengine ya Afrika na mataifa mengine duniani kote, e Bwana.
Asubuhi ya leo tunasimama kinyume na maambukizi mapya, tunakataa mauti kwa damu ya Yesu. Waangalie watoto wako walioshambuliwa na roho ya mauti na hofu iliyokumba nchi. Waangalie ndugu zetu wa Marekani, waangalie mataifa mbalimbali walioshambuliwa. Tumesikia maelfu kwa maelfu ya watu wanaokufa kwa siku moja. Bwana, uwapiganie, usimame e Bwana, ulete umoja. Wale wenye maamuzi juu ya nchi wajaze hekima na maarifa na ufahamu. Wasaidie watoto wako wanaowahudumia, wanaowalea, wanaowatunza wale walioathirika, uwabariki. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya watu wako waliotawanyika ulimwengu mzima. Utusaidie e Bwana, utukomboe na mauti na kufa, utukomboe na aibu na fedheha. Asante kwa sababu umesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hatuna mashaka juu ya yale ambayo tumekuomba, zaidi ya mara nyingi umetenda kwetu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Asubuhi ya leo uiponye dunia e Bwana, uwaponye watu wako, uiponye nchi yetu, uponye familia zetu, uponye na nyumba zetu e Bwana. Tunajifunika na damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Uwabariki watu wako sasa, utukomboe na mauti na kufa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ijulikane hivi leo ya kwamba tumekuomba e Bwana, hapo utakapotutendea kwa ukarimu. Asante Mungu wetu, usiyetuacha wala usiyetupungukia. Tunaendelea kusimama sawasawa na neno la Bwana. Tunaitabiria nchi hii na kuifunga ardhi kwa damu ya Yesu. Haitapokea vifo vya umati. Hakuna makaburi ya umati yatakayochimbwa katika ardhi hii. Baba, tunasimama kwa neno lako takatifu. Wabariki watoto wako, warudishie afya, hata wale ambao wako karantini, ambao wamepata shida ya madhara ya kisaikolojia. Bwana, uwarudishie afya, uwaponye. Nimesimama kwenye madhabahu yako kama mchungaji, nimewaombea e Bwana, ninawafunika na damu yako ya thamani. Asante kwa sababu utawarudishia afya. Ninakemea hofu ya mauti ndani yao katika jina la Yesu. Wale ambao wako kwenye uangalizi maalum, ambao wamezuiliwa, Mungu wa majeshi, ninasimama kinyume na roho ya hofu ya mauti. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, warudishie watu wako afya, hayupo hata mmoja atakayepotea. Bwana, warudishie afya watu wako, waponye majeraha zao zote, damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Jehova, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Utubariki sasa na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi haya maalum, maombi ya kuombea taifa na kuiombea dunia kwa ajili ya magonjwa na shida na hofu ya mauti iliyokumba dunia nzima juu ya virusi vya korona vinavyosababisha homa ya mapafu. Ni maombi yangu kila Mtanzania na kila mtu anaishi juu ya uso wa nchi kuendelea kuomba. Tunamwamini Mungu wetu anaponya. Hata madaktari wanatibu, lakini hawana uwezo wa kuponya. Madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Kwa hiyo nataka niwatie moyo ya kwamba Mungu aliye mponyaji yupo kazini na ataendelea kutuponya na jeraha zetu zote. Ameahidi ya kwamba yeye ataturudishia afya naye atatuponya majeraha yetu yote.